Naam, suala jingine muulizaji anasema watoto ambao wamefariki kabla ya umri wa kubaleghe, je, wanakwenda peponi? Na ikiwa walifanya madhambi makubwa kabla ya kufariki, je, ni nani atakayebeba dhambi hizo? Na wakati wa kufufuliwa watakuwa na umri gani? Jawabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, na wale ambao wameamini na vizazi vyao vikawafuata kwa imani, basi tutawajumuisha na wao hao vizazi vyao, yani tutawaweka pamoja nao vizazi vyao katika pepo, na hatutawapunguzia kitu katika amali yao. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka vizazi vyao pamoja na wao hao waumini katika pepo ili apate kuwafurahisha, na hilo halitapelekea wao kupunguziwa amali zao, kwa sababu watoto wanakuwa wana amali kasoro kuliko za wazazi wao bila shaka, hususan ikiwa ni watoto wadogo. Na wengi katika wenye elimu wanasema hapa inakusudiwa watoto wadogo ambao bado hawajabalighi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawaweka na wazazi wao ikiwa watawafuata kwa imani, na hapo inakusudiwa kwamba watoto waliokuwa hawajabalighi bado wanapewa hukumu ya kwamba ni Waislamu. Bali wenye elimu wanasema hata kirtadi, mtoto ambaye hajabalighi basi kurtadi kwao hakuhesabiki, lakini yeye anachukuliwa bado yumo katika imani, yani yumo katika kufuata wazazi wake, na kwa hivyo hahukumiwi kwamba amertadi wakati bado hajabalighi. Kwa hivyo hapa wengi katika wenye elimu wanasema inakusudiwa watoto ambao ni wadogo hawajabalighi bado, na wanapewa hukumu ya imani kama wazazi wao, na kwa hivyo wataingizwa pamoja na wazazi wao waumini peponi, watakuwa pamoja na hao wazazi wao, hawatapunguziwa kitu katika thawabu za amali zao, ingawa watoto wao walikuwa hawana amali kama zao wao. Lakini Mwenyezi Mungu ili awakirimu zaidi na kuwafurahisha, atawaweka watoto wao pamoja na wao huko peponi. Ama kuhusiana na madhambi ambao watayafanya watoto ambao hawajabalighi, basi bila shaka inajulikana kwamba watoto walikuwa bado kubalighi hawahesabiwi, yani makosa yao, kwa maana hawatakuwa na madhambi wanaoandikiwa kwa makosa yao, kama ilivyokuja katika hadithi inayojulikana, rufia alqalamu an thalatha, yani qalam imenyanyuliwa, haiwaandikii makosa watu watatu. Ani naimi hatta yastayqidh, aliyelala mpaka aamke. Wa ani sabiyi hatta yahtalim, na mtoto mdogo mpaka abaleghe. Wa ani almajnuni hatta yaqil au hatta yufiq katika riwaya nyingine, na mwendawazimu mpaka apate akili yake. Kwa hivyo hawa watatu hawaandikiwi kitu kwa yale ambayo yanawapitikia, ikiwa ni makosa yametokana na wao. Kwa mfano mwenye kulala ikiwa hakuamka kuswali, na bila shaka kupata kumwamsha, na akaweka sababu zote za kuamke lakini hakuamka, huyu haandikiwi kitu mpaka atapoamka. Na mtoto mdogo haandikiwi kitu kwa yale ambayo anayafanya, hata ikiwa ni makosa, mpaka atapobaleghe, na vile vile mwendawazimu mpaka apate akili yake. Ama ikiwa hayo makosa anayofanya ndani yake yana dhamani, yani yana gharama, kwa mfano umeharibu mali za watu, basi hapo wazazi wake ndio watamlipia ikiwa yeye hana mali. Hataandikiwa dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini itawajibika azilipe mali ambazo kaziharibu. Kama anayo mali yeye mwenyewe, basi mzazi wake au wali wake atatoa malipo Kulipia gharama za zile mali za watu ambazo wameziharibu. Bali hata ikiwa mfano ameua, hakuna kisasi juu ya mtoto mdogo ambaye hajabaleghe, lakini kuna dia, yani italazimika alipe dia, na dia hii italipwa na wazazi wake au jamaa zake au familia yake, ndio watamchangia hiyo dia, atalipiwa kama yeye hana mali mwenyewe. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo yanamhusu mtoto mdogo kabla ya kubaleghe. Ama wakati wa kufufuliwa, basi ipo hadithi imekuja kwamba mtu yoyote atakayekufa baina ya mtoto mdogo, bali hata yule ambaye hakuzaliwa amefia tumboni au amekufa akiwa mtu mzima mzee, atafufuliwa akiwa na miaka 30. Ipo hadithi imekuja kwamba mtu yoyote ambaye atakufa ikiwa atakuwa amekufia tumboni au hata amekufa akishakuwa mtu mzima, basi atafufuliwa akiwa na miaka 30. Na kuna riwaya atakuwa na miaka 33, na hiyo ni miaka ya ujana ambao umekamilika nguvu. Kijana ambaye kakamilika nguvu ana umri wa miaka 30. Kwa hivyo watu wote watafufuliwa katika umri huo, kama ilivyokuja hadithi hii ambayo wenye elimu wamesema kwamba ina daraja ya hasan. Kwa ajili hiyo watoto hao kama inavyosema hii hadithi watafufuliwa katika umri huo. Wallahu a'lam. Naam, kabla tujaingia katika suala linalofuata, kwa kuongezea suala ambalo limetangulia ambalo linaonesha limekuja kiujumla bila kutaja kama hao watoto ni wa Waislamu au si Waislamu. Kwa hivyo wanaweza kuuliza watu, je, vipi kuhusiana na watoto wa wasiokuwa Waislamu? Na kwa kweli imekuja hadithi kuhusiana na watoto wa mushrikini kwamba watakuwa ndio wahudumu wa watu wa peponi. Hadithi inasema atfalul mushrikina hum khadamu ahli aljanna, watoto wadogo wa mushrikina, yani wasiokuwa Waislamu, wao watakuwa ndio wahudumu wanaohudumia watu wa peponi. Kwa hivyo kwa vile wao si watoto wa Waislamu, watakuwa peponi, lakini sio kama watoto wa Waislamu. Watakuwa pamoja na wazazi wao, kwa sababu wazazi wao hawa ni makafiri, watakuwa katika moto. Lakini wao watoto hao kwa vile hawakubaligh, hawana hisabu ya yale makosa aliyofanya wazazi wao au watu wakafanya wao, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu amewakirimu kwa kuwatia peponi, lakini wao ndio watakuwa wakiwahudumia watu wa peponi kama ilivyokuja katika hadithi hii. Ingawa baadhi ya kauli zinasema kwamba wao watakuwa na wazazi wao katika moto, na wanategemea wanaosema hivyo baadhi ya riwayat, lakini wenye ilmu wanasema riwaya hizo hazikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iliyothibiti ni hii, na hiyo bila shaka ndiyo inayokubaliana na Qur'ani. Qur'ani inasema wala taziru waziratun wizra ukhra, na hakuna mtu atabeba mzigo wa dhambi wa mwingine, au hakuna nafsi itakayobeba dhambi za nafsi nyingine. Kila nafsi itakuwa inabeba dhambi ambazo imezichuma yenyewe. Kwa hiyo hii ndio hadithi iliyokuwa sahihi kwamba watoto wa wasiokuwa Waislamu watakuwa peponi vile vile, lakini watakuwa ndio wahudumu wa ahli aljanna, wa watu wa peponi. Wallahu a'lam.